E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii habari nimetoka kuletea ya Harmonize kuweza kushindwa kesi na ambayo ilikuwa inamkabili yeye pamoja na benki ya CRDB, ambapo benki hii bwana imemtaka Harmonize kulipa kitita cha milioni 113, ambapo milioni 10 kama fidia ya gharama za kesi, lakini pia na deni la mkopo ambao Harmonize alichukua benki mwaka 2019, mkopo wa milioni 300 na ameshakwisha kulipa milioni 200 kama 97 hivi, kwa hiyo kabakiza milioni 103. Naona bwana kama sijakosea hesabu zangu. Sasa hapa hii taarifa inasema msanii wa Bongo Flava Harmonize anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10, gharama za kesi na deni la mkopo la shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa milioni 300 tokea mwaka 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana afungue akaunti ya kibiashara katika benki hiyo, kisha kuweka milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii Harmonize lakini hakufika mahakamani. Sasa baada ya kuwa Jamii Forum amesema hivyo, hapa maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba sitamani tena maisha ya wasanii na maisha ya watu. Asante Mungu kwa hiki ulichonipa. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa management ndo hana. Yakaja akasema kwamba hajalipa, anasema kwamba hajalipa kesi ilikuwa bado kotini, kesi imeisha na ameshindwa sasa kulipa. Kwamba hajalipa kesi ilikuwa kotini, ilikuwa bado kotini, kesi imeisha na ameshindwa. Sasa atalipa, ila hiyo pesa kwa Harmonize ni ndogo sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba linapokuja swala la mwenzako kushuka haina haja ya kuchekelea, ila maisha ya wasanii da poa bwana, sio poa. Kwamba maisha ya wasanii da sio poa. Hawa watu tunaamini Harmonize ana B moja account, lakini tofauti kabisa. Kumbe bwana ana deni la milioni 110 plus. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe ile mirenji bwana ni full mkopo. Maisha ya Insta bwana ni tofauti na watu halisi. Huyu akasema kwamba jamani, maisha ni siri. Kwa sababu kwamba muhuni tu huyu jamaa. Kwa sababu kwamba mbona ghafla. Kwa sababu kwamba tutaheshimiana sasa nadhani. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa kuna mawili, upande wa pili wanacheka au upande wa Konde ni msiba. Huyu akaja akasema kwamba eti hata mi siringishi hela na ninavyovimiliki, ona huu mziki na uweza. Huyu akaja akasema pia kwamba ataandika Diamond Platnumz ana muhujumu. Huyu akaja akasema kwamba kashawalipa au bado? Kwa sababu kwamba tembo hii au unailipaje? Au unailipa hii unailipaje lipaje? Haya, akaja akasema Konde Mandinga komi number 1 jeshi kohoko. Sasa kwamba usiombe ya kukuta isee. Usiombe ya kukute mwanangu bombo clat, pole sana. Kwa sababu kwamba hiyo yote ni sherehe na ujana. Huyo ujana huo, kwamba huo ujana huo. Huyo akaja akasema pia kwamba Konde komi number 1. Kwa sababu kwamba hapo mashabiki zake mjiandae na nyimbo ya kudhurumiwa. Huyo akaja akasema pia kwamba timu kubwa mzee mzima timu kubwa mzee mzima atalimaliza swala, ni vitu vidogo tu kwake mpaka hajaenda mahakamani. Maanake anajiamini, anasema kwamba bombo clat. Kwa sababu kwamba zote ni range, Kajala 1 na Kajala 2. Kwa sababu kwamba kwa nini Baba Levo kwani Baba Levo anasemaje? Yakaja akasema huo wote ni ujana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, hizi habari bwana zinatuchekesha ingawa si za kufurahisha.
Bangi, pombe na wanawake ndo vitakavyomfanya siku moja apige magoti kwa Diamond Platnumz, labda abadilike. Akaja akasema tupo tayari kumchangia jeshi, kwa sababu kwamba Kajala 1 na Kajala 2 zote ni range, kwa sababu kwamba makalio yamempoteza, auze range mzee. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu mtu anadaiwa mpaka na kampuni ya sigara. Akaja akasema kwamba mwanetu umetuma kalaki tu na bado unauliza change. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Maisha Magic Bongo, Maimartha, Wasafi, Wasafi FM. Yani jitu lina tangaza lina hela lakini leo linadhalilika. Yani kumbe nimeamini huku mtaani kuna watu wengi sana tuna maisha ya kawaida lakini tuna hela kuliko wasanii. Yani Konde Gang umeshindwa kabisa kulipa kwamba Konde Gang imeshindwa kabisa kulipa milioni 100 CRDB. Alafu hili li Harmonize kumbe linahonga wakina Posh Queen kina Kajala, kumbe linakopa. Lime mtukana Mondi, we kaka wa watu kakaa kimya tu. Hizi ni laana WCB for life. Yani limeshindwa alafu linakuja kutukana jinga sana hili na vikozi vyake vya mabangi. Jamani, hii habari tunataka itrend, maana ni habari kubwa. Lengo ni kwamba wengine wajifunze pia. Yani Harmonize ni maskini mwenye jina kubwa. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, lakini ukweli utabaki vile vile kuwa nabandika stika kwenye laptop. Kwa sababu sikieni, vijana mnaotamani kuishi maisha ghali bila kazi yoyote. Maisha hayana mkato na mafanikio ya mtu yana siri nzito sana ambayo wewe huijui, ila kwa kuwa unaona mitandaoni unahisi ni rahisi. Kwa maisha wanayoishi mastaa ni ghali mno. Yaani mwenzio kuteketeza milioni 5 kwa siku ni kitu cha kawaida sana. Tena hiyo ni kwa ajili ya mavazi tu ya siku hiyo. In short, ustaa ni mzuri lakini sometimes ni mateso because unakuhitaji kulinda brandi ambapo kuna vitu huruhusiwi kuvifanya. Mfano, unaweza nunua nguo ya 700,000 then ukaivaa mara moja au mara mbili tu, usirudie zaidi ya mara tatu. Utasemwa mpaka basi. Na usipovaa ukapendeza eti unabana matumizi, ni unashusha brand. So kwa wasanii kudaiwa ni kitu cha kawaida sana because maisha yao yana walazimu kutumia gharama kubwa. Ila kibaya zaidi huenda kwa msanii kudaiwa isiwe shida. Tatizo ni kwa mashabiki wanavyoipokea hilo jambo. Kila mtu ataongea lake.